Adesso, adesso. Hii tunaandika adesso, unaweza kutumia mfano essere, sono a casa. Mfano kuuliza dove sei adesso, uko wapi sasa hivi? Kwa sababu hii sono a casa unaweza kutumia vile vile kwa mfano stasera, sto a casa. Naona hapa tumechukua verb to be ya essere, hapa tukatumia stare. Kwa hiyo stare, sto mtu wa kwanza, sto, stai, sta, stiamo, state, stano. Kwa hiyo hapa ukisema sto a casa na sto ukisema sono a casa na sto a casa vitu vile tofauti, na zote zote zimetumika hapa. Kwa hiyo mfano ukiuliza dove sei adesso, uko wapi sasa hivi? Uko wapi sasa hivi? Utajibu sono a casa, nipo nyumbani. Umefahamu? Sono a casa, nipo nyumbani. Lakini ukiuliza dove vai stasera au esci con noi stasera, yani unatoka na sisi leo jioni au kama hivyo, utasema no, sto a casa, yani nipo nyumbani, sendi pahala. Yani hii inaonyesha kwamba total huna pahala, huna movement, huendi popote. Kwa unasema sto a casa. Lakini ukisema sono a casa, yani hii kwa muda mfupi, sono a casa, yani jalie nipo nyumbani sasa hivi, time yote unaweza kutoka. Lakini ukisema sto a casa inamaanisha kwamba hutoki, huna movement yote, jioni yote ama siku yote uko nyumbani. Tumefahamiana? Okay, hizi kila kwenda mbele tutafahamiana sababu ziko nyingi zinaingiliana. Mfano nyingine ya stare. Stare utatumia stare sana, tunatumia vile vile ni kwa kuulizia hali. Tunaweza kusema essere ni permanent, hii stare ni temporary, ya kawaida tu ya kuchange. Mfano kuulizwa hali, come stai? Come stai, uhali gani? Come stai? Au how are you? Utajibu sto bene. Sto bene au sto un po' male, sto male. Unaweza kujibu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza come stanno, come stanno loro au come stanno i tuoi amici. Wakoje rafiki zako? I miei amici stanno bene. Unaweza kusema i miei amici stanno bene, sio sono. I miei amici stanno bene. Kwa hiyo unachambua tu hii verb, unamchukua sto, stai, sta, stiamo, state, stanno. Moja hapo nikitumia stare popote panapo sto, ina maana yoyote katika hapa anahusika, anaweza kuingia. Ukisema come state, muhali gani? Come state. Come state au come state voi. Kwa hiyo unaweza kujibu, umekuulizwa kwa nyinyi, unajibu kwa sisi, stiamo bene. Unaweza kusema stiamo bene au stiamo molto bene au stiamo male. Kwa hiyo hii ndio mtiririko ulivyo. Yaani tuseme wa stare tunatumia kwa kuulizia hali na kuna mambo madogo madogo, lakini essere inatumika sana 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 essere. Tare ukisema sono stanco, nimechoka, Sono stanco au sono piccolo, sono alto, yani niko mfupi au mrefu, yani unatumia kile kitu kinachokuwa ni cha permanent, sio kama stare. Huwezi kusema sto alto, yani mimi ni mrefu, utafahamika, lakini itakuwa full broken safi. Kwa hiyo stare iko mbali na essere inatumika mbali. Kila tukienda mbele tutapata kufanya mazoezi yake zaidi. Pia vile vile stare tunaweza kuitumia na essere. Mfano kuna kitu hichi, ukisema ci sto, ci sto au ci stai, hii ina maana nyingine kabisa. Hawezi kusema utafute katika misamiati au utafute katika verb au katika tense, utakuwa ni hii ci sto. Ci sto tunaweza kusema ina maana kama tunaweza kusema siwebu au Sio mie. Tujalie umeitwa kwenye dadala, njoo twenzetu, dadala imejaa full, ci stai twenzetu au vipi, uko fresh tu, yani kama ile inaita ci stai, no ci sto, no ci sto. Kwa unaweza kusema non ci sto. Ukisema si ci sto tayari, yani hizi zinamaanisha maana ya kukubali tayari, nakubali na kataa. Ukisema si ci sto, nimeweza kuweka naibagua hapa, si ci sto au no non ci sto, samahani, non ci sto, umefahamiana? No, no, non ci sto, yani sio mimi au si, yani sio mimi, hujanifahamu, nimekusudia sio mimi, yani unaitwa kile msemo wa kisa hivi, vipi unakwenda vipi, gari imejaa, naenda, sio mimi au siendi, ama yani kukubali na kukataa. Kwa hiyo hii ci sto na non ci sto, yani ci sto si ci sto nimekubali, non ci sto sijakubali, yani sijamaanisha kama kukubali na nini kukataa, yani inaonyesha kama kitu makubaliano. Kwa hiyo ukisema ndo kama hiyo mfano umeitwa kwenye gari ama ndege ama meli imejaa tayari, ushaona imejaa, unaambiwa twenzetu bana, ushaona meli, bana, sio mimi bana, kwa hivyo jaa, sio mimi, non ci sto tayari. Kwa hiyo hii maana ci sto ni kukubaliana au kukubali kitu. Ukisema si ci sto au non ci sto, siaka ci stai, yani mnazungumza kitu vipi, mkubaliana. Mfano kama kuna kesi moja ile ya ci sei, unaona hii verb ya essere, hii ya stare. Ci sei tofauti, ci sto tunasema kusema kukubaliana au kukubali kitu tayari. Ci sei yani upo vipi, umenifahamu, upo umekubali, ya, kitu kama hicho haiko sasa na hii. Kwa hiyo kuna sei inapotumika mbali na sto inatumika mbali. Kwa hiyo hii ci sto usitafute labda katika tense fulani, hapana, hii ni misemo ipo. Kwa hiyo ukisema ci sto ni kitu umekubali. Non ci sto sijakubali ama hujakubali. Haya, tukiendelea mbele labda nifute huko ci sto. Tutasoma kidogo kidogo mpaka tutafahamiana vizuri, na jitahidi sana kufuatilia vipindi kwa sababu kuna mambo mbalimbali. Mfano kama hapa Zanzibarino au tulisema kule kuna zedi, tunagusia darasa kule lililopita nyuma. Zedi tulisema ikiwa double z inatoa sasa na ts na z inatoa kama ni z za, lakini ikiwa mwanzo wa neno kwa za z zizo kama Zanzibar, lakini kwa neno kati inakuwa mfano Zanzibar, Zanzibarino au preparazione tayari, preparazione ile z ikiwa kati inatoa kama sauti ya s, preparazione. Kwa hiyo tuliliacha kule darasa la juzi. Usisahau kufuatilia vipindi ili visikupite. Kwa hiyo hapa mfano unakuta hapa io sono Burhan tayari, io sono Zanzibarino, utaifa tumia io sono alto o sono piccolo, mimi ni mrefu au mfupi. Tu sei stanchi, umechoka. Ukisema sono stanco, nimechoka. Tu sei stanchi, kwa hiyo tu sei stanco, stanchi amechoka. Umechoka. Tu sei stanchi, umechoka. Lei è samahani, preoccupata, anaogopa, ana wasiwasi. Loro sono arrabbiati, wamehamaki au wanahamaki. Kwa hiyo ukisema vile vile sono uomo, mimi ni mwanamume, vile vile jinsia unatumia kwa essere. Kwa hizi verb hizi tuliandika pembeni hapa ni essere, verb tu ya essere vivi inatumika na stare inatumika na inatumika zaidi zaidi. Mifano mbele tutaona kwa sababu tutasoma. Hata ukisema hii essere stanchi, unaona Hapa unaweza kusema essere stanco. Essere stanco hii ina ukichambua ni kubwa. Hapa ameandika kiufupi just ile tupate kufahamishia darasa letu la essere na stare. Kwa hiyo essere hii unaichambua ikiwa present, ikiwa past, unachukua present na hii hapa stanco tayari. Mfano ukisema kama vile sono, sei, e, siamo, siete, tayari. Hii hapa sono, sei, e, siamo, siete na sono. Tumefahamiana hapo? Hii na hii verb, yani hii verb essere na hii stanco, hii stanco inaichambua kwa mtiririko, lakini humu katika kuchambua kuna kitu sifa ya kike na kiume. A anasimamia na mwanamke, O anasimamia mwanamume. Umoja. Wingi E wanawake anakuwa wingi, E wanaume anakuwa wingi. Kwa mfano ukisema io sono stanco, mwanamke hatosema io sono stanco, atasema io sono stanca. Unafahamu? Sei stanca mwanamke au stanco mwanamume. Tu sei stanco umechoka, tu sei stanca umechoka, yani ni mwanamke na mwanamume. Lei è stanca amechoka mwanamke, au stanco mwanamume. Tayari. Noi siamo, noi siamo stanchi, kwa sababu wingi wa o tumesema i, lakini vile vile inaingia ki, sio chi. Ukitia hivi itakuwa stanchi, ukitia i bila h. Kwa hiyo hii wingi wake tutakuja kusoma verb katika present. Kuna verb in are, verb in ere, verb in ire, na tuseme kuna verb in gare, chiare, tutaziona vile zinavyotamka zinavyo nini. Kwa hiyo hapa pana kesi nyingine inakuwa stanchi ambayo ni sisi tumechoka. Siete stanchi, loro sono stanchi, au stanche zinavyochange kama hivyo. Kwa hiyo hii verb ya essere na stare nadhani tumefahamiana vipi inachambuliwa. Na vitu vingine kama tulivyosema hutavikuta katika mtiririko wa verbs au tenses, lakini vimo hata Kiswahili pia vimo. Kwa hiyo asanteni sana wapenzi watazamaji wa wafuatiliaji wa darasa letu la Jifunze Kitaliana na Teacher Burhan. Leo tumesoma verb ya essere na stare, vipi zinatumika in present na kijinsia gani zinatumika yani. Tutasonga mbele vile vile tutazidi kuchambua kwa sababu tunaingia kutoka hapa tutaingia present tense, tutachambua verb katika tense na tutarudia nyuma tena maamkizi. Kila tukisonga mbele tutafahamishana sana kwa sababu kila tukienda mbele lazima turejee na haya maamkizi tulivyowapitia, maamkizi na verb to be ilivyochambuka. Asanteni sana, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Adios.